Rubaa za usalama. Mtazamaji, usalama ni kiungo muhimu sana kwa ustawi wa taifa. Bila ya hali hii kuwa sawazishwa ama kuwa sawa, hamna uwezekano wa kuwa na miradi ya maendeleo na huduma muhimu kwa wananchi. Asilimia kubwa ya taifa hili ni salama, lakini hali sio shwari katika maeneo kadhaa yakiwemo kaskazini mashariki mwa taifa pamoja na ukanda mzima wa Bonde la Ufa katika kaskazini ya ukanda huo wa Bonde la Ufa. Chini ya miezi mitatu tangu kuteuliwa kwake, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alizuru eneo hili la Mandera ama alizuru Mandera katika kutathmini hali halisi ya usalama. Na hapa swala la kufunguliwa rasmi kwa mpaka wa Kenya na Somalia lilijadiliwa kwa kina, wananchi wakihoji kwamba kufunguliwa kwa mpaka huo huenda kukawa ni mwenye kufanya maswala yawe mazuri sana huko kwao, kwani imesalia kufungwa kwa zaidi ya miaka 10 katika kaunti hiyo na kuathiri swala zima la uchumi, na wanasema kwamba swala hilo litakuwa lenye kuwa vyema iwapo mpaka huo utafunguliwa na mizigo na shehena kuingia rasmi katika taifa hili, mbali na mambo yalivyo sasa ambapo wanatumia manjia ama njia za mpenyo kama wanavyosema wenyewe katika eneo hilo. Hebu tusikie tathmini hiyo ya usalama katika eneo la Mandera lilikuwaje?
Hapa iko shida, watu wa ukame iko mingi sana katika hii county na Kenya mahali mingi ndio iko ukame, vile wewe najua, wewe ndio najua kuliko sisi. Kwa hivyo kama hii ukame inazidi mwaka 4 na chakula imepanda bei kila kitu na watu hawana kazi, tafadhali sana hii boda ikifunguliwa chakula mingi ikiingia, watu watakuwa nafuu kidogo. Tafadhali jaribu kufungulia sisi hii boda kwa uwezo yako leo ama baraka yako ya kiserikali.
Tumeomba waziri ya usalama, first priority, fungua kwa malango ya boda. Hiyo ndio matatizo yetu ndio kabisa. Tumeunga hawa makono, wazee ndio maongea. Ingine kitu ndio amekataa kwa Ruto ndio anasumbua sisi, dawa ya ulevi, dawa ya droga, droga ile mbaya ndio anaishi Mandera. Hata rais yetu amekataa bombe.
Kwa sababu Mandera hakuna LGO, hakuna ya yote inakuja kusaidia kazi ya Mandera kwa upande ya maji aina ya yote, kwa sababu wale wa LGO walikuwa wanataka kusaidia sisi, wanagoba usalama. Vile wewe unajua hakuna barabara, wacha mahali ingine kutoka Rhamu mpaka Mandera, kama wewe unapita na gari, wewe unasema hii binadamu gani inaishi hapa, kwa sababu ya nashinda kutengenezwa kwa sababu ya usalama.
Itawezekana kufurusha magaidi na wakora kutoka nchi jirani ya Somalia, lakini haiwezekani kuwafurusha kutoka Kenya. It is not possible. Na kwa hivyo tumeongea na majirani wetu, tunashirikiana katika hiyo vita, kwa sababu hakuna mtu na hakuna nchi iko na haja na wakora na magaidi. Na mimi niko hapa siku ya leo kuwasihi viongozi wetu wa kisiasa, maofisa wetu wanaofanya kazi hapa, na kuwasihi nyinyi wazee, tushirikiane, tuangamize magaidi na wakora. Na inawezekana, inawezekana. Niko hapa kuwarai na kuwaomba wazee, viongozi wa dini, viongozi wa jamii hapa, nyinyi ndio mko na suluhisho ya amani Mandera na Kenya hii yetu.
Na bila shaka ni swala ambalo